Kipesile mwanangu, najua utanichukia, lakini utakuwa huna la kunifanya sababu itakuwa imeshatokea. Lakini hata hivyo nitatengeneza mazingira ionekane yule mzee ndiye amemuua. Pole sana mwanangu, ulimzika baba yako na kesho unaenda kumzika baba yako mdogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mama, nifanyie chochote, nitavumilia na nitakuheshimu kama mama yangu. Ila siku utakayomgusa baba mdogo wangu ndio itakuwa siku hiyo hiyo rasmi umepuliza kipenga cha uadui kati ya mimi na wewe.
Kipesile, ina maana ulikuwa unaniigizia kwamba umezimia? Dawa haijamuingia vizuri, si ndio? Siamini macho yangu. Kwa maana hiyo alikuwa amenisikia yote niliyozungumza kuhusu babake mdogo. Ina maana huyu mtoto ananitia mimi, ananiona mimi ni mpumbavu, anaona mimi ni mjinga. Kweli ameniweza, tena ameniweza kweli kweli yani. Lakini hapana, yule ni mwanangu, hata afanye nini atabaki kuwa mwanangu. Nitamshawishi kwa njia yoyote ile na namna yoyote ile mpaka ataingia laini, na nitamfanya anachokitaka mimi. Hawezi kunizidi kwa chochote. Siku zote sikio halizidi kichwa. Kipesile, iko siku. Mbona siwezi kuruka? Kuna kitu gani amenichezea? Ina maana Kipesile amenizuia kuruka.
Leo mimi kuilinda familia ni wajibu wangu. Kwa namna yote nitakayofanya, njia yoyote nitakayotumia nitafanya ili familia yangu iwe salama. Utake usitake, nitakulinda. Kama ni mwanangu kweli, basi itabidi ufuate vile ninavyokuelekeza au vile nilivyoamua. Hakuna njia mbadala. Na sikukuita hapa ili tufanye majadiliano mimi na wewe. Hatujadiliani, hapana. Mimi nafanya haya kwa familia yangu, sitaki mjadala na mtu, na nitatimiza kama ninavyotaka. Utaki utachanjwa, unataka utachanjwa. No comment.
Sitaki.
Kipesile, Kipesile mwanangu, nisikilize basi, mimi ni mama yako. Hebu nirudishie basi kwa uwezo mwenzio niweze kuruka. We Kipesile, wewe si unajua mimi nakaa mbali Kipesile. Kwa nini unakuwa na roho ngumu wewe Kipesile kama hivyo? Wewe unafikiria mimi nitaondokaje Kipesile? Kwani mtoto wa aina gani je usiokuwa na adabu wewe? Usiojua kama mimi ni mama yako wewe, hata kidogo fikra zako ukajua huyu ni mama. Kwa nini uko hivyo wewe? Acha masiala Kipesile. Hebu nisaidie mimi mama yako niweze kuondoka. Nirudishie kwa uwezo mwanangu. Wewe Kipesile, Kipesile. Kipesile kuninyamazia mimi mama yako wewe Kipesile wewe. Kipesile, hii hali ya hewa huko nje unaiona ilivyo wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo mtoto lakini wewe? Mbona una roho ngumu? Wewe umechukua roho ya nani wewe? Usiokuwa na huruma hata kidogo. Eh? Unataka kuniambia nini umeshalala saizi wewe? Wewe Kipesile, baridi huku ni kali mwanangu. Usifanye masiala. Ah, kweli nimeamini tuna watu waga nje usiku wanateseka. Kipesile. Eh, Mungu wangu. Mtoto amechukua roho gani? Kishetani hilo. Hata mimi mwenyewe na huruma kidogo. Kipesile, yaani uko lazima mamako niondoke kwa miguu. Mimi nakaa mbali mwanangu. Siwezi kutembea na miguu kutoka hapa mpaka kule mwanangu. Nauli buku na nauli yenyewe sina. Nirudishie kwa uwezo mwanangu, nipae niondoke. Wewe Kipesile. Eh, jamani mtoto huyu. Kipesile, hizo dharau mimi ndio sizozitaka katika maisha yangu. Yaani unavunja moyo wangu kama unaniona sina thamani hata kidogo. Unapenda kunizalilisha Kipesile kila siku mimi. Mimi wakunitia aibu wewe kila siku mimi barabarani huko saizi nitaendaje mimi wewe mtoto wewe? Mbona uko hivyo wewe mtoto wewe? Eh, hebu jaribu moyo wako hata kidogo, hata huo mwili kusisimke mamako maneno unayoongea hapa nje. Wewe mtoto. Kweli chikisiki cha mpingo. Kipesile, naondoka. Acha tu niende kwa mguu Kipesile. Acha nifike kesho. Naona ndo furaha yako. Haina jinsi.
Oh, oh. Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe? Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri kila kitu najifanya unajua, ujulizo na jibu. Hii dunia imebeba siri nzito ndani, wengine wanalia, wengine wanacheka, wapo furani, minavumilia, najua mapito teshani, nazidisha dua nyingi kwa Mungu, atanipa na mimi.
Dada, mimi nimekuelewa vyote ulivyoviongea, ila suala la kusema nirudi hapa kwa sasa hivi, utanisamehe. Mimi kwa sasa hivi inabidi nikusikilizie mpaka ukae sawa kabisa, kwa sababu dada, we ni mtu wa kubadilika badilika sana. Leo umeniambia hivi, kesho nitarudi tena hapa, mambo yatakuwa yale yale. Sasa mimi ninachokiona, bora tu nibaki msikitini mpaka utapokaa sawa kabisa, mimi nitarudi. Ila kwa sasa hivi niache kwanza, maana nahisi umeniita kwa sababu uko upweke. Upo upweke kwa sababu umeachwa na yule jamaa yako, na mimi naona akirudi tena yule jamaa hapa mambo yatakuwa yale yale. Sasa utanisamehe tu, niache pale msikitini nikae kae kwa muda, utapokaa sawa mimi nitarudi.
Mdogo wangu, kwanza umenionyesha dharau ya hali ya juu. Yaani kitendo cha kukuambia twende ndani kukataa kuingia ndani kwangu ukaniambia tuongelee tu hapa hapa nje, hiyo ni dharau kubwa sana. Halafu kitu kingine, mimi nimebadilika. Yaani tena nimebadilika sana. Na sitokaa nirudie tena. Maana yule mwanamume alikuja hapa na maneno matamu mazuri akaingia kwenye moyo wangu, nikamfungulia moyo, kumbe alikuwa ni tapeli tu. Tena ni tapeli mkubwa. Yaani huwezi amini hata hivyo, nimeenda mpaka shule, Nikaambiwa hajulikani shule mdogo wangu. Yule mwanaume sio mtoto wa mkurugenzi. Mkurugenzi hana mtoto kama yule. Kwanza hana mtoto wa kiume mkubwa. Sio, umeelewa? Na nikaletewa barua ya kuachishwa kazi kabisa. Yaani hapo ndo nilipochanganyikiwa. Ndo nikajua kwamba huyu mwanamume ni tapeli tu. Ni watoto ni wanaume hawa mjini tu ambao ni matapeli matapeli tu. Yaani yule alikuja kulelewa na mimi, akajua mimi ni mshangazi. Kumbe maskini ya Mungu akanikuta mimi mwenyewe maisha yenyewe ndo kwanza naanza. Alivyoona sina mbele wala nyuma na mimi kaingia chocho. Ah, hivi mwanamume aina hii ni kitu gani atakachokuja kuongea nikamuelewa mimi? Naomba unielewe mdogo wangu, mimi nimebadilika. Tena nimebadilika sana tu. Sijui umenielewa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa mazungumzo yako yote uliyoyaongea, lakini umesema utabadilika, yaani utakuwa na lifestyle yako yote katika mambo yote ya sasa hivi, ila kuna jambo moja muhimu sana hujalizungumzia, kufanya ibada. Maana umeongea mambo mengi kwamba utapambana na maisha, utabadilika kwa kila kitu, lakini jambo la muhimu kabisa kwenye maisha yetu ya kila siku, kufanya ibada, hujalizungumzia. Ni jambo kubwa sana hili, na swala la heri.
Mimi nikajua unaongea kitu cha maana. Naomba unisikilize. Sawa? Mimi sasa hivi akili yangu ina focus sasa hivi ni kwenye maisha tu, nitafute hela, nitafute kazi, nifanye maisha yangu yaendelee. Sawa? Mbona kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya ibada, eh? Tena swala tano nafanya kila kitu, namuomba Mwenyezi Mungu nini? Mbona Mungu hajaniletea mwanamume ambaye anaendana na mimi? Labda anafanya kazi bandarini huko, ana hela, nipaki mchuma nyumbani kwangu, nini na maisha yangu mazuri, lakini akaniletea mwanamume ambaye ni kibaka, hana mbele wala nyuma, yani hata mia mfukoni hana. Huoni kwamba ni kama nilizalilika fulani yani hivi. Kumbe mwanamume mwenyewe ni tapeli tu, yani ni watoto wa mjini tu ambao wanapenda kulelewa. Alafu tena bado unaniambia mambo ya ibada. Nitakuwa na swali siku moja moja tu. Lakini sio ile ya kila siku, sio kama zamani. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa sana. Unaongea kitu gani wewe? Yaani swala la ibada unakuja kumkosoa Mwenyezi Mungu. Na kwa nini sisi nyinyi binadamu au nyinyi wanadamu kwenye matatizo ndo mnakumbuka sana kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtaja kwa kila hatua, lakini akiweka mkono wake kidogo tu mnasahau yale yote na mnajikuta kwamba nyinyi mmeshushwa tu, hamjakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Dadangu, tema mate chini, na hapa mimi nikukuacha, piga magoti, muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mola wako kwamba hichi ulichokiongea hapo umekosea, na kamwe kama utafanya hivyo hatakusamehe, kwa sababu hii ni kosa kubwa sana. Mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe kwa hiki ulichokiongea hapo, lakini umemkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hapangiwi kwamba muda gani akupe, muda gani akunyime. Si mnielewa? Kitu ulichokifanya umekosea sana. Wewe unajua jinsi gani tulivyopata shida, tumeteseka sisi, tumehangaika, lakini tulivyoamua kumrudia huyo huyo Mwenyezi Mungu, mambo yetu alikaa sawa, tukawa tunaishi vizuri na maisha yakawa safi kabisa. Hata wewe mwenyewe ulirudi kazini, kama una kumbukumbu, ulirudi kazini na ulikuwa na furaha tele hapo. Na kuhusu huyo mtu wako, ni uruka zako tu na tamaa za kimwili. Mwenyezi Mungu hajakupangia kabisa wewe uende huko. Ni tamaa zako tu hizo dadangu. Kwa kitu ulichokifanya, mimi nitamwomba Mwenyezi Mungu atakusamehe, lakini wewe ufanye kila kitu, upige goti chini, umwombe Mwenyezi Mungu.
Sasa ndo unaondoka bila kuaga? Hivi wewe mtoto mbona amekuwa na dharau sana huyu? Yeye najua dharau zote hizi kwa vile sina hela. Lakini nikiwa na hela nitafanya kazi masaa 24 mpaka ninunue gari. Na nikikuta njiani nakwambia na kumwagia matope na hiyo kanzu yako meupe mpaka yao matope matupu. Yaani kwenye familia ukiwa huna kazi unadharaulika, ukiwa huna hela unadharaulika, mtaani unadharaulika. Yaani sasa hapa nakomaa. Natafuta kazi, nipate kazi, nifanye kazi masaa 24. Hata kama bosi anasema masaa 12, mimi 24 ili nipate ile nitajirike. Dharau ziishe hizi. Mtoto unadharau, mtoto mdogo unanidharau kwa vile sina hela. Yaani hapo bora nijitokee zangu nikazurure tu, hata sasa hivi maofisi sasa hivi yameshafungwa saa hizi. Nikazurure angalau niokota hata 2000. Nipate hata hela ya kula leo. Hizo zote dharau kwa vile sina hela. Ipo siku utaniheshimu.
Unajisahau, unajisahau, unakosea. Unajisahau, unajisahau, unakosea.
Vipi mama, unaendeleaje? Mama, umeniita nimekuja, ila nakuongelesha hata kunijibu. Basi ngoja niondoke.
We kaa chini hapo. Wewe unanichukuliaje wewe? Au unanionaje labda? Sina kuuliza wewe. Kwanza mimi nitegemea utakuja hapa wewe ukanipigia magoti ukajiburuza kabisa ili kunisogelea, mama nisamee, mama naomba unisamee kwa kilichotokea jana. Lakini unaona kawaida tu. Kama uliyemfanyia vile ni mtoto mwenzio. Wewe kunifanya mimi nitembee barabara nzima na miguu yangu vile kama chizi, sijui nimetoka Milembe na sali zangu. Na ikiwa unajua wazi zile nguo sio za kuonekana ovyo ovyo. Na ndio maana natumia usafiri wangu, wewe ukajifanya wewe unajua sana, ukaninyima kila kitu changu, uwezo wangu wote ukauchukua. Alafu nakuamsha unajifanya wewe umelala. Alafu sasa unakuja tu, mama mimi naondoka. Unaondokaje? Na kwa nini unanipinga kile ninachotaka kuongea mimi au kile ninachotaka kufanya mimi? Wewe unakuwa uko juu, kila kitu uko juu. Kwa nini lakini? Kosa langu kukupa hicho cheo. Nakuuliza wewe.
Mama, hayo yote uliyataka mwenyewe. Mimi ulinikera kwa kutaka kumuua baba mdogo wangu, na unajua fika baba mdogo mimi ndo alinilea na kunipokea kipindi ambacho nilikuwa sina pa kukimbilia, afu unataka kumuua. Mama, baba mdogo wangu mimi ni mtu mwema na hana baya, na ndio maana mimi nimejitolea kumlinda kwa nguvu zangu zote.
Nisikilize Kipesile. Mimi yote nayafanya haya kwa ajili yako na wala sio kwa sababu yangu mimi. Hayanisaidii kitu chochote na wala sipati chochote kutoka kwako. Sijui unanielewa ninachokiongea? Nadhani pia unajua sheria zetu za kichawi, unazifahamu fika, na sio sheria tu, formula yetu ya kukamau, kwa maana ya kwamba kuu kuua, kaa kafara, ma mateso na utii. Na wakati tunakupa cheo cha ukuu wa wachawi, tulikukabidhi hii formula uitunze na kuilinda. Sasa kwa nini unanipinga?
Mama, nazijua hizo sheria zote za kichawi, lakini muda mwingine nitakuwa sheria ipindishwe kwa ajili ya maslahi binafsi, na hiyo ndo akili. Tatizo lako mama, huwa wewe unakurupuka na uangalii mbele, na ndio maana kila jambo lako unalofanya huwa unafeli, unashindwa kujiongeza, kujua kwamba ba mdogo ndo anatufanya tuendelee kuishi hapa mjini kwa sasa hivi. Lakini pia ba mdogo ana ukaribu sana sasa hivi na yule mzee, kwa hiyo ukimfanya chochote mzee ataingilia kati. Kwa hiyo tulia kwanza, mimi nina mpango wangu, nataka nimwangushe yule mtoto wa mzee, alafu tutaondoka hapa mjini bila kumzuru ba mdogo.
Dada Kibonge. Na siri zako.
Siri zangu? Wewe unanifahamu mimi?
Ndiyo nakujua.
Siri gani?
Na siri zako nyingi tu. Ila leo nataka nikwambie siri moja tu. Ila kwa hapa mazingira sio mazuri. Hayafai kama unavyoona. Kwa hiyo njoo nikunong'oneze sikioni ili watu wasisikie.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe.